So Jeremy is one of the good kid ambaye alikuwa in love na a beautiful girl Ada, ambaye ni sister wa rafiki yake ambaye wanasoma wote chuo. It was just a great moment pale ambapo Ada alimuona Jeremy akiwa amebadilika, yani amekuwa kinoma, na alikuwa surprised kwa sababu alikuwa hajamuona muda mrefu. So hata mara kadhaa Ada akiwa anamsifia kijana kwamba amekuwa sana tofauti na alipomuona last time, kijana alikuwa akichukua kama Ada yupo in love na yeye. So advantage ni kwamba kijana akawa anatumia muda mwingi kufanya mambo ya kuweza kumvuta Ada karibu yake. And sometimes alikuwa akitoka kwenda kumtembelea rafiki yake mara kwa mara kwa ajili tu ya kuonana na Ada. So alitumia nafasi ya Ada kusema anamkubali kama mdogo wake, kama fursa ya kutaka ukaribu naye. Anamletea zawadi Ada anazozipenda kiasi kwamba zile connection, hugs, good moment kwake ni advantage ya kuendelea kuamini kwamba Ada anampenda zaidi. So moment hizi katika kichwa cha Jeremy zimekuwa zikijirudia and sometimes amekuwa akiwaza ni aje afunguke kumwambia ukweli kwamba anampenda ama ni vipi, ama itakuwaje kama atafahamu Ada ana mpenzi. Haikuwa hadi kwake kumuuliza rafiki yake kwamba ni aje dada yako ana mtu ama ni vipi. Rafiki yake alishangaa kwa sababu aliona kama maswali yamekuwa ni mengi ambayo kibinafsi hayamuhusu moja kwa moja. At the moment akamchana Jeremy kwamba hata kuwepo kwa muda wa siku kadhaa, atasafiri, so hataki kumuona mwanaye anatia magumu pale home mpaka pale ambapo atarejea. So Jeremy kwake haikuwa ni jambo kwa sababu yeye shida yake ni Ada tu na ndio ambayo yupo kwenye akili yake kwa muda huo. Crazy enough, mwana anakuwa timbulo, domo lake linakuwa zito kinoma kufunguka kwamba anampenda. Anakwenda anampelekea zawadi, lakini inakuwa ni ngumu sana kumwambia ukweli. Uoga na wasiwasi unamwingia, anawaza pengine linaweza kumkuta jambo pengine ambalo hatulipenda. Anarudi home anajutia nafasi aliyoipata kushindwa kufunguka. Funny enough, kijana anaanza kujitrain namna ya kuweza kuongea na kumwambia ukweli Ada pindi atakapoonana naye. So hapa akawa anajaribu kujitrain namna ya kuweza kumplease Ada kuweza kuwa naye kwenye mahusiano, na aliye apige magoti au ajinsamishe pengine uromantic fulani hivi hatari. So hii ni siku ambayo Ada alibwagwa na mpenzi wake baada ya kuwa late kwenye date waliopanga kukutana. So ilimuumiza sana. Wakati anatoka kijana Jeremy kumbe yupo anachora kila kitu ambacho kinaendelea. So akatumia advantage ya kuupora huu mzigo na kwake ilikuwa ni unyama. Kutokana na stress za kuachwa kwa bibie Ada na mpenzi wake, ilikuwa ni jambo ambalo limfanya kudrive in kwenye unywaji wa pombe. So wakati mwana Jeremy anakuja pale maskani, anamkuta bibie ana chupa ya kitu cha kusisimua mwili, akaona sio kweli, akaplay part ya gentleman ya kumkea Ada ili asije kudhurika na pombe kwa sababu ya stress. By the time Jeremy alishinda for 2 days na akampikia akifanya usafi. Yote haya kwa sababu kijana yupo in love na huyu Black Beauty kutoka Nigeria. So wakaangalia movie pamoja, love talks za hapa na pale. Jeremy kuona hiyo connection ya eye contact na vitu kama hizo, anaona chuma kimekubali. Kijana amekuwa real sana, ana mawenge kiaina, anaota sana kuhusu penzi lake na huyu diva. So hapa akawa anaota anamwambia ukweli kwamba anampenda, lakini kuamka anamkuta bibie yupo close naye kwa bed, na bibie akawa na jambo anataka amwambie. Kwa hiyo ile kumplease kijana moja kwa moja akahisi kila alichokiota pengine kinatimia today, lakini kumbe sister alikuwa anamplease kijana asije kumwambia rafiki yake ambaye ni mdogo wake kwamba alilewa kwa sababu ya mapenzi. Lakini at the moment kijana naye hakupitwa na ile nafasi, akaona sio kweli, akaamua kumwambia ukweli Ada kwamba anampenda, na ndiyo iliibua controversy baina ya hao wawili. Sister akaona ni uduwazi kwa sababu anaamini ni makosa yake kumvuta karibu dogo, lakini Jeremy yeye anakiri kwamba sio jana wala juzi ametokea kumuelewa, yani ni kitambo sana since akiwa dogo tu, na Ada kuelewa hilo, so ilikuwa ni easy kwake kumtimua Jeremy maskani. Hali haikuwa nzuri kwa dogo Mixer, amekuwa ana mawazo kinoma, anatumia trick nyingine ili amvute karibu tena Ada, and now anatumia simu ya anko wake ambaye aliacha maskani. So anachat na bibie WhatsApp, profile picture ya anko inaonekana pale, anatuma zawadi na bibie anazipokea, alafu fresh tu. Ada ana furaha sana kwake, anaona kama amempata mtu sahihi kabisa wa kuweza kumsaulisha mawazo kuhusiana na mahusiano yake yaliyopita. So kwa surprise, anko wake Jeremy anarejea bila kumtaarifu kijana kwamba atarejea, na ni tofauti kabisa na siku aliyoisema kwamba atarejea. Ilimshangaza sana mwana cause anaona alishazingua tayari, kwa sababu kama anko atajua itakuwa ni msala. Usiku anko anaulizia tambo lake aliloliacha maskani. Jeremy alikuwa shocked kwa sababu alijua tukio ambalo linakwenda kutokea. So Ada alikuwa ameingia kingi na zile message na anakutana na anko wake Jeremy kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye masuala ya kibiashara. Baada ya wawili hao kutambulishana, Ada alikuwa shocked kwa sababu alihisi jina la Uncle Stan Fahamu kabisa, lakini Uncle Stan hakumbuki kama ameshawahi kukutana na mtu kama yeye, so kulikuwa kama kila mmoja anamshangaa mwenzie. Jeremy alitumia simu ya anko wake kuchat na bibie ili mradi kumpata Ada. Anko wake alikuja kugundua kitu ambacho amekifanya Jeremy. Uncle Stan akaamua kupuuza kwa sababu tayari alishaanza kumwelewa Ada. Sasa hapa panamfanya Jeremy kuingia na wasiwasi, pengine mjomba wake anakwenda kujitwalia zigo kirahisi kabisa, na yeye ndo atakuwa amerahisisha hilo zoezi. Anabonga na rafiki yake ambaye ni mdogo wake Ada kuhusu ukaribu wa anko wake na dada yake, kitu ambacho pia rafiki yake anaona sio kitu cha ajabu sana, isitoshe ni watu wazima, kwa hiyo acha waenjoy tu. Jeremy anaona mshikaji wake pia anafeli, anaamua kusepa. So issue ya Jeremy ilikuwa ni kutafuta nafasi ya kumwambia ukweli Ada kila alichokifanya. Hata pale Ada alipokuja home kumuona Uncle Stan ilikuwa ni too late kwa Jeremy cause tayari anko wake alisha settle out hiyo issue. Moment ya Ada na Uncle Stan zilikuwa zikimkera sana Jeremy, so alichokuwa akifanya akawa analeta disturbance za kiaina, kuwavuruga tu wasiendelee na faragha yao, anapiga kelele, anaongea sana kwa sauti, ili mradi tu kuwavuruga, yani yasifanyike mambo ambayo yanahitajika kufanyika. Anko wake alikuwa na mind sana. Bad enough, Jeremy anaamua kuvuruga kabisa na mchana wa anko wake kwamba inabidi Ada aweze kuondoka kwa sababu lishakuwa giza nene huko nje, kwa hiyo anaona kabisa atachelewa usafiri. Ilimkera sana Uncle Stan, akatamani hata mzabe kofi hivi Jeremy, lakini ikabidi tu achukue jukumu la kuweza kumsindikiza Ada nyumbani. So Jeremy still hajajikatia tamaa kwa huyu bibi, anatumia simu ya anko wake tena kumtext Ada ili waonane na kumwambia tu ukweli, ili mradi tu aweze kumwelewa kwamba yuko in love na yeye. Lakini huyu bibi ilikuwa ngumu sana kiasi kwamba anaona haiwezi kuja kutokea, kwa sababu anaona kabisa Jeremy ni kama mdogo wake na amekuwa anamuona kabisa, alafu iweje leo aje kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, alafu isitoshe yeye pamoja na mdogo wake ni marafiki kinoma. Lakini Jeremy anafikia hatua ya kuweza kukaza sana, bado anaforce kwamba anampenda sana Ada, anafikia hatua hadi ya kumwaga chozi kulilia penzi la huyu mwanadada, lakini wapi, sister anaona haiwezi kuja kutokea, na anachomshauri ni kwamba afocus na kuachana na masuala ya kumpenda. Baada ya kupiga story na mdogo wake Ada ambaye ni rafiki yake kuhusu kumpenda dada yake, haikuwa ni issue iliyomkera sana mwana, kwa alishajua mwanetu amefall in love na sister wake. Kamchana kwamba alikuwa anaona mitikasi na miondoko ambayo yeye alikuwa akiifanya design, kwamba design tu ili amvutie dada yake, lakini kitu ambacho yeye tayari alishakisoma muda mrefu, so hakumind hata kidogo. Hii ilikuwa ni siku nzuri sana kwa Ada kwa sababu Uncle Stan bana alimchumbia, na mbaya zaidi Jeremy baada ya kuambiwa kuwa Ada amechumbiwa alimaindi kinoma, yani full mawazo. Uncle wake anampotezea kabisa, hataki hata kuzungumza naye, lakini wapi, uncle wake ndio anazidi kumuumiza zaidi kwa maneno yake. So at the end of the day Jeremy ilibidi akubali kuwa zigo sio lake tena, atafute wa size yake alafu aishi tu. Hii ndio inakuwa mwisho wa hili picha la Heart Impossible la kwake Sonia Uche na Joshua Clinton. Wamefanya bonge moja la combination, so unaweza kuicheck full movie description pale kwenye description hapo nimekuwekea link, lakini usisahau ku comment, ku like, ku share, lakini pia kusubscribe kwenye channel yangu ya Yusuf the Brave. Lakini kumbuka zaidi inapatikana kwenye mitandao ya kijamii, natumia Yusuf the Brave pale Instagram, Facebook, unaweza ka like page yangu, lakini bila kusahau TikTok andika Yusuf the Brave underscore.